Yaliyotokea kati yangu mimi na Zari yalitokea, but end of day akili yake ilivyokaa sawa, alikuja akanambia nini, okay fresh. So mtu akijua kosa lake alichokosea, akikwambia fresh. Wema ni ex wangu cause ana maisha yake nao na mimi na life yangu. Mi to be honestly, mimi sipendai mwanamke mwembamba. To be honestly, mwanamke tukiwa mwembamba una shape nzuri, shape tu ya kugusika, siwezi.
PCK bana, inakuwaje?
Fresh mwanangu, kama dawa.
Mkawa. Safari za Dubai zimekuwa nyingi sana. Tunafanya biashara Dubai?
Yeah, mimi makazi yangu ni Dubai, South Africa. Yeah.
Okay, pengine watu wanaweza kuwa na gumzo, umekaa Dar es Salaam kwa muda mrefu pia, lakini pia Dubai, South Africa. Pengine tunataka kufahamu kuna nini? Si unajua bana, watu wanakuwa na wasiwasi muda mwingine, kuna biashara gani ambayo inaendelea pengine?
Yeah, Dubai, South Africa ni nchi ambazo nafanyia biashara. So unapofanyia biashara sehemu ina maana ndo na makazi yako yanakuwepo. So Dar es Salaam pia ni nyumbani vile vile. So nikiwa na mapumziko, muda nikitaka kupumzika nakuja Dar es Salaam.
Sawa.
Yeah.
Okay, Dar es Salaam ni nyumbani pia, Tanzania ni nyumbani pia, na vile vile ni promoter, tunaona unaandaa matamasha mbalimbali nchi baadhi za Afrika. Labda safari yako sasa kuja Tanzania hapa, kuna wasanii wamekuja kuangalia au kuna tamasha ambalo umeplan kuliandaa?
Ah, no, just for now nimekuja just ku relax, pumzisha mwili. So unajua tena masuala ya sikukuu hizi zinakaribia, lazima uwe karibu na familia nini. Mpaka Januari huko narudi nyuma.
Okay. PCK umekuwa ni mtu ambaye waga unaongea sana kwenye mitandao ya kijamii, umekuwa ukiandika waraka mrefu sana kuhusiana na watu mashuhuri, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, umekuwa ukiongea vitu vingi sana. Ni kitu gani ambacho kinaendelea labda kati yako na Zari?
No, Zari nao mimi na Zari sasa hivi ni washikaji tu wa kawaida, umeona? So yaliyotokea is okay, tumekaa chini tukasort out. So now tumebaki kama washikaji hivyo. That's it, yeah.
Wewe ndiye ambaye ulitafuta peace au Zari ndiye ambaye alitafuta amani?
Of course ni yeye, kwa sababu unajua mimi sina garumba na watu. Mimi ukija kwa ubaya naweza nikakuangalia nini hivyo na nikapotezea nikiamua. So sijawahi kuwa na ubaya na mtu. That why yaliyotokea kati yangu mimi na Zari yalitokea, but end of day akili yake ilivyokaa sawa, alikuja akanambia nini, okay fresh. So mtu akijua kosa lake alichokosea akikwambia fresh. Yeah.
Sawa, pengine kuna watu wanaweza kuunganisha hii kauli kwamba wewe ni mwanaume, why not unaweza kumwataki mwanamke ama kutoa kasoro zake labda kuweza kumzungumzia. Why wanasemaga mwanaume ashindani na mwanamke siku zote. Kwa watu wakikudefine kama hivyo, kwa nini kama unajaribu kumwataki mwanamke waga unajikinga vipi PCK?
Unajua always kitu ambacho kinaua sana naweza nikasema Watanzania wengi, kwa sababu najua kwa hapa Afrika Tanzania ndio inaongoza kwenye masuala ya mitandao, right? So kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa pale mtu unapomwambia mtu ukweli, unaona? So mimi ni mtu ambaye ni likija swala la ukweli siangaliagi wewe ni nani, nakwambia ukweli. That's why end of day utakaa chini, ukikaa chini mwenyewe utakuta unajua no, pamoja na yote nimekosea na huu ni ukweli. Umeona? Kuna tofauti ya ukweli. Unajua watu unapoongea ukweli wanasema unamwataki mtu. Kule sio kumwataki mtu, umemwambia mtu ukweli. Unaona? Na ukweli ni kitu kizuri. Unaona ukiwa hata na rafiki ambaye ukifanya jambo baya anakusifia, ukifanya nini, huyo ni sio rafiki, ni snitch. Kwa sababu rafiki mwema ni yule unapokosea anakuambia ukweli ili ujirekebishe, that's it. But sijawahi mimi kumwataki mwanamke kwa kumdhalilisha sijui nini nini, hapana. Lakini mimi ni mtu ambaye naambia mtu ukweli, au kubali ni ukweli, akatae ni ukweli, that's it.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna caption moja back in the days kama miezi miwili nyuma iliyopita au mitatu, Kajala alienda matembezi Dubai na mkewe. Hoteli ambayo alikuwa amefikia na nafikiri hoteli ambayo wewe ulikuwepo. And of course watu wakaunganisha picha. Kajala alibadilika kutuma voice notes kwamba hajapenda kile ambacho umekifanya na kimemkwaza kwa namna moja namna nyingine. And then kama ukarudi round ya pili na kumtoa kasoro kwamba dash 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 hivi na hivi hivi na vile. Kulikuwa kuna nini haja? Kulikuwa kuna haja kweli kama watu walivyodhani kwamba wewe ndio ulihusika katika mchongo ule wote?
Kitu cha kwanza nikwambie kitu, mimi napokea watu wengi Dubai, umeelewa? Kajala sio mtu wa kwanza mimi kupokea Dubai. Kama hata ukiangalia zile picha zilivyoanza kutoka, kama unakumbuka, mimi niliposti kivyangu, unanielewa? But watu wa mitandaoni ndo walianza kuunganisha Story. Unanielewa? Story, oh, PCK amemchukua Kajala nini. So watu wa kwenye mtandao ndo wakaunganisha ile story. Lakini mimi kama mimi PCK binafsi sikuongelea kitu kuhusu Kajala. Alafu yeye mwenyewe ndo akapanic. Sasa mi baadaye nilivyoona amepanic ndo naona zile voice note kwenye mitandao, cause nilikuwa nimetoka, lakini ikabidi sasa nami nirudi kwanza nikamfuata, cause tulikuwa sehemu moja. Nikamfuata nikamwambia kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, uliposti ni Nikamwambia sawa niliposti, lakini nilivyoposti umeona kuna caption yoyote ambayo inakuongelea wala nini? So ni watu wamechukua huku huku wanafanya editing wana hivyo, unaona. Lakini kama imetokea wewe kama wewe litakiwa utumie akili. So Kajala ni mtu ambaye anakurupukaga katika kujibu vitu bila kuchunguza hiki nikikurupuka kitaenda mpaka wapi au kitafika wapi. So end of day, unajua mimi ni mwanaume, lakini pale unapokaa kimya watu wanachukulia kweli huyu hiki kitu ni kweli, kwa sababu kama sio kweli why amekaa kimya. So nikishaona kitu ambacho najua kina ukweli ndani yake, mimi napita naongelea ukweli ulivyo, ukimind mind, ukifurahi potelea mbali. Yeah.
Okay, moja kitu ambacho pia kilikuwa kikizungumzwa ni kuhusiana na mahusiano yako na Wema Sepetu mara baada ya kuachana, stories zikawa nyingi sana, kuna mambo mengi sana yalitokea katikati, lakini pia siku zikaenda, miezi ikaenda, story bado ikawa inaongelewa, lakini pia tuliona we, nadhani kwenye Instagram account yako ulikuwa kama bado unamdefine Wema vile ambavyo wewe unamjua. Kwa jinsi ambavyo unamjua bada na Wema Sepetu. Wema Sepetu ni mtu aina gani? Ni mwanamke wa aina gani kwa sababu umeshakuwa naye?
No, unajua okay, Wema ni ex wangu cause ana maisha yake nao na mimi na life yangu, so siwezi nikasema nimuongelee kwa ubaya nini, cause kila binadamu ana mapungufu yake, ana mema yake, ana mabaya yake, but Wema siwezi nikasema hichi cause nao ana maisha yake na mimi na maisha yangu pia, umeelewa hivyo.
Okay, speak about sawa, haupendi kumzungumzia Wema, lakini Wema watu wengi wanasema ni mtu poa and of course na pengine unafahamu hilo au watufahamu. Kwa watu ambao wanamwataki Wema mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii juu ya muonekano wake mpya, PCK uliwahi kusema kwamba kama kumpa onyo fulani hivi kwamba mimi sikuhitaji tena, acha kunisumbua, niko right, na ulikuwa ni waraka mrefu sana, pengine watu wanaweza kuuliza ni miongoni mwa watu ambao uliubeza muonekano wake.
Me to be honestly, mimi sipendai mwanamke mwembamba. To be honestly, mwanamke tukiwa mwembamba una shape nzuri, shape tu ya kugusika, siwezi. Ndo nilivyo. Kivyangu mimi huwa sipendi mwanamke mwembamba, does it.
So kuna nafasi yote na wewe na Wema labda kurudiana kama zamani, tutegemee huenda ikatokea hivyo?
Hayo sasa tumwachie Mungu. Mungu ndo anajua kipi kinaweza kutokea, ni kipi ni kipi. So Mungu ndo anajua.
Sasa clear the air, mko sawa na Wema, mnawasiliana kama kawaida?
Yeah, tunawasiliana lakini mimi nakuwa nina limit zangu ambazo nimeshaziweka. Sio kama ile zamani. So unaweza kuwasiliana na mtu just mtu akikutesa na kwambia bwana nahitaji 1 2 3, okay, I can do, but sio kama zamani unaweza kumpa mtu ile airtime yote nini nini nini. No. Hicho kitu hakiwezekani.
Kuna kitu nadhani uishia kukiri kuhusiana na Wema Sepetu kuwa ni mwanamke ambaye anapenda pesa na vitu kama hivyo. Hii ni sawa, Wema Sepetu anapenda pesa.
Bro, dunia hii, trust me, dunia hii hakuna mwanamke asiyependa pesa. Na mwanamke ukimpa pesa usihesabu kama umemuonga, hesabu umetunza ua lako. Umeona? That way na ukitaka ufaidi wa dada wazuri tafuta hela, wanajileta wenyewe bila hata kupiga simu. Yaani wakijua tu bwana nikiwa hapa nitapata wigi, nitakula nini nini, wala upigi simu.
Okay, wewe ni naweza nikasema ni international promoter, umekuwa ukiandaa matamasha yako na kwa jinsi ambavyo tunaona muziki wa Bongo Flava kila siku ambazo zinazidi kusogea, muziki unakuwa, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanakuwa kwenye ukuaji wa muziki huu, maneno na vitu kama hivyo. Tunaona juzi kati HARMONIZE alisema ukweli wa moyo wake, kile ambacho kilikuwa kinatokea wakati anafanya kazi na record label ambayo alikuwa anafanya kazi mwanzo. Aliongea vitu vingi sana, nadhani ulifuatilia kwa sababu pia ni mtu wa mitandao. Kile ambacho alikizungumza, of course unasema ulikiona, kile ambacho alikizungumza kilikupa picha gani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwa kifupi mziki wa Bongo Flava, yani Bongo Flava kwa kifupi bado ipo chini.
Unanielewa? Na hauwezi ukafika sehemu yote kwa sababu wasanii wenyewe hawana upendo. Naweza nikakupa mfano, Davido na Burna Boy ni watu wana maugomvi wao, ni watu ambao hawaelewani, hawapatani, umeelewa? Lakini trust me, ikija kwenye swala kazi, ikija swala linaitwa kazi, wako hivi, alafu bifu zao zinakuwa za chini chini, sio za kazi. Lakini leo hii Bongo unakuta ni msanii huyu akiwa na connection ya mtu fulani hawezi kumpa mwenzake, huyu akiwa na hivyo hawezi. So hii inakuwa it make sense that unaona wakienda hata Marekani visho vyao vinaishia tu vya wapi kwenye club whatever whatever, so inakuwa doesn't make sense hata kidogo, unaona. Lakini ingelikuwa wana ushirikiano wangekuwa wanafanya vizuri, wakienda hata nje wanapiga show ambazo zinakuwa ziko zinashika, lakini kutokuwa na ushirikiano inaleta shida. Umeona Wizkid amepiga siku 3 mfululizo 02 Arena na amejaza hivi. Unajua Arena inaingia watu wangapi? Eh? Google sasa hivi uangalie milioni kama ngapi za watu, sio hizi venue, hata uwanja wa taifa mdogo, lakini amejaza na amepiga siku hizi 3 no stop. Sasa naambie msanii gani wa Bongo, chukua tu wote walio trend Bongo, wote wote, peleka pale uone kama watajaza. So ili wafike wanatakiwa kwanza wawe na umoja na upendo. Na kuhusu Harmonize kile alichoongea kipindi kile anavyotoka airport. Okay, kuna vingine aliongea correct, vingine alikosea, kwa sababu kazi siku zote kama swala alivyolalamika kuhusu mkataba, eti mkataba sijui alikuwa analipwa kama show akifanya milioni 10 anapewa milioni 4. Of course, cause mkataba hata bro nikisema nina mkataba wangu huwezi kusaini haujausoma, right? I mean, unausoma kwanza, ukiuelewa utafanya nini? Utasaini. Ina maana kusaini si umeridhia? Kama hujaridhia utasaini, utaachana nao. So ile ni njia ya business cause Diamond alitumia njia yake katika kumkuza, so pale asingelalamika au kuongelea watu, kwa sababu ile ilikuwa kwenye biashara na ilikuwa mkataba, alisaini akakubali, so vilikuwa ni vitu ambavyo vya kuachana navyo, unaona? Yeah.
Okay, kabla sijakuacha PCK, okay, ana swali.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna story ambayo tunayo la kuhusiana Baby Mada and the sister and the brothers and hatukufahamu back in the days dada yenu na kaka yenu ulikuwa vipi, and of course story ambazo tunazo kwamba Baby Mada alihusika kufuatilia gari ambayo alimkabidhi Wema back in the days. Clear the air. Ukweli na Baby Mada kweli ni ndogo na Baby Mada alihusika kufuatilia gari lako ambalo ulikuwa umemkabidhi Wema back in the days.
Gari yetu tuliifuata.
Jamani, mbona hivyo? Yeah, of course Mara ni dadangu kabisa, dadangu kabisa kabisa, tofauti na jinsi watu wanakuwa naichukulia na kuongelea, umeona, but Mada ni dadangu, so mimi kitu changu chochote hapa nikitaka kufanya kitu chochote ndo bwana fuatilia hiki, anafuatilia, bwana angalia hiki, rekebisha hiki, so yeye ndo anafanya yoyote, sio mimi. Yeah.
PCK bwana, kwenye Instagram ulipost kuwa utagawa hela Coco Beach na nini, iliishia wapi ile?
Unajua watu wanakoseaga. Mada alisimamia hilo swala. Subiri nikwambie kitu, subiri nikwambie. Mimi nina foundation. Foundation ile foundation nilivyofungua, huwezi ukanilazimisha nikusaidie wewe mtu una miguu miwili, yani unaona mtu mwingine kabisa anakuja na gari anapaki eti nataka msaada kutoka kwa PCK. Doesn't make sense. Msaada anasaidiwa mtu ambaye ana shida kweli, lakini huwezi kulazimisha msaada usaidiwe wewe ambaye una maisha yako yanaenda. Huo ni upuuzi. Unaona? Sasa unakuta kuna watu wana uwezo, lakini ule mwenye uwezo unakuta na kufuata anataka kumsaidia. Mimi nasaidia mtu ambaye hajiwezi kabisa. Unaona? Kwa mfano mimi naweza nikapita hata barabarani nikamwona mtu nikasema na nikamuita kani na chochote nafanya kile nachoweza, lakini unakuta mwingine kabisa ukipitia hata profile unaona ili danga kabisa Concord, lakini anakuja kabisa na insist eti nina shida. Bro, mi DM yangu nakutanaga na majaribu ambayo yani sometimes nasoma alafu kiangalia profile yake uangalie picha zake, yani mtu ana vibikini, yani unaona kabisa danga Concord.
Mwingine anakuambia nilipie kodi ya nyumba. Sasa mimi nimetangaza nasaidia wale wasiojiweza, ila sio kama unapata nguvu ya kutoka unaenda kudanga usiku mzima mpaka asubuhi, utakosa nguvu ya kutafuta kazi. Yeah, so madada wengi shida yao hawataki kufanya kazi, wanategemea ile mzunguko kutoka kwa wanaume nini vitu kama hivyo, kitu ambacho nakuwa sio kizuri.
Mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
Yeah, nami pia nashukuru, shukrani sana. Tuko pamoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.